Jamii ishakuwa inakuzunguka inakufanyia udhia na vitimbi na maneno na vitendo kwa ajili ya hiko ulichokibeba. Kama utasubiri na utamcha Allah, fa inna dhalika min azmi al-umur. Je, utaweza kuvumilia juu ya vitimbi hivyo? Usisikie tu kwamba masahaba wamebeba dini ukafikiri ni rahisi. Walikuwa wanaishi na watu wengine, wazazi wao, wengine wajumba zao, wengine majirani zao, wapo kinyume na wao, lakini walisubiri. Usifikiri jambo rahisi kuishika hiyo haki, ni jambo ambalo unatakiwa uombe subira kwa Allah ili wewe udumu katika hiyo njia. Njia ina maadui, minal mujrimin, katika watu waovu. Anasema faqad wada'a ulaika adh-dhalimuna al-mushrikuna lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika waliweka hawa madhalimu washirikina kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, walimwekea mtume wa ashabihi, na waliweka kwa masahaba wake mtume sallallahu alayhi wasallam alqaba tashni'i wasukhriya, waliwapa laqabu, majina mabaya, wasukhriya, na majina ya mzaa mzaa ya kuwafanyia istihzaa mtume na masahaba sallallahu alayhi wasallam wa ridwanullahi alayhim. Wao walifanyiwa mzaha, walichezwa shere, walipewa majina mabaya, lakini walisubiri. Inasema aya, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Aya ya Qur'ani. Hakika wale watu waovu wamekuwa kwa wale ambao walioamini wanafanya nini? Wanawacheka na kuwafanyia istihzaa kwenye jambo lao. Wakipita kwao wanakonyezana kwa kebehi, kuwakebehi wale ahlul haqi. Mimi na wewe hatunayaogopa haya, yaani upite watu wanakonyezana, huyo unaona sasa wewe unataka kuishi na watu vizuri, sasa tena watu wanakonyezana. Kuishi na watu vizuri ndio kitu ambacho kinachotakiwa kwenye Uislamu, lakini huo uzuri una mipaka, sio wewe uingie kwenye mambo yao, wao wakufate wewe. Yaani wewe ndio upambane uwatoe katika huo ubaya. Sasa sisi tulivyokuwa madhaifu kuishi na watu vizuri, yani sisi tunaacha sasa ule wema, tunaingia katika huo ubaya. Uishi na watu vizuri maana yake kwamba wewe uwalinganie, uwatoe katika huo ubaya, uwaingize kwenye uzuri. Sasa wewe ukikuta kikundi cha wahalifu unataka uishi na watu vizuri, na wewe unakuwa mhalifu. Yaani wakikwambia twende tukaibe, wewe unaona sasa mimi nataka kuishi na watu vizuri, jamii hii hawatuwezi, sasa kama sijaiba itakuwaje? Na hapa vijana wa hapa wengi ni wavunjaji. Sasa wewe mbona haya mambo huna mipaka nayo wewe? Wewe kuishi vizuri unaelewaje kwani? Yaani umeenda kijijini umekutana na vijana wa pale ni wavunjaji, waibaji usiku, wewe unataka uishi nao vizuri sasa. Yaani wewe unavyoelewa kuishi vizuri na wewe kujichanganya na wao kwenda kuvunja, la sivyo nikikataa sasa watanielewaje? Si watanitenga hawa? Wewe kwani unaelewaje? Umeenda katika jamii ya wachawi, wamekufuata bwana usiku, bwana twende bwana, si wenzako basi na wewe unasema kwamba mimi nataka kuishi na watu vizuri bwana, tumeambiwa tuishi na watu vizuri bwana, mimi sitaki wanitenge bwana. Basi na wewe unatoka unaenda kukwanga, wewe unaelewaje kwani? Yaani hiki ndio kipimo cha mtu asiyejua. Yaani unajua tumeambiwa kuishi na watu vizuri hivi, basi yeye anachukua akili yake anapachika pale, hana kipimo, hana mizani, Hana utofauti, hajui kutofautisha mambo, hajui chochote. Yaani tunajua kwamba tumeambiwa tuishi vizuri. Kuishi vizuri maanake kujichanganya na wezi. Kuna vijana wabakaji, basi na wewe bwana, tumeambiwa tuishi na watu vizuri. Sasa vijana wapo wote ndio wako hivi. Unaishi kutokana na hali namna ilivyo bwana. Natumia hikima. Basi unatoka na unaenda kubaka. Unaona hiyo hikima eh? Basi kuna watu ufahamu wao katika ulimwengu wako hivyo, ndio unawaona wako hovyo, unamshangaa huyu naye kawa hovyo vipi? Anajua hiyo ni hikima hiyo. Hajui kuyaweka mambo mahala pake, hajasoma, kwa hiyo anachanganya tu habari. Kwa hiyo tunasoma ili kuelewa na kujua kwamba kumbe kuna maadui wapo ulimwenguni. Maadui hawa huwa siku zote wanakinzana na haki, na wewe unatakiwa usiwe upande huo, wewe uwe upande mwingine, ila inahitaji nini? Subira. Anasema wakawaita lakabu mbaya, wasukhria, na zile za kuwafanyia istihza za dharau, mithla, mfano sahiri, kama vile kuitwa mchawi, majnuni, kuitwa mwenda wazimu, kahini, kuitwa kuhani, kadhabi, kuitwa muongo, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, kaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yalimpata kwa ajili ya dini yake, kabla hajalingania wala hakumuita majina haya. Unatakiwa ujue kitu ambacho kilichopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitwa mchawi, kuitwa mwenda wazimu, kuitwa kuhani, kuitwa muongo, dini. Kabla ya kuifikisha hiyo dini na kulingania hiyo dini hakuitwa majina haya. Sasa kama mtume wako kachafuka kapewa majina haya, wewe unataka uwe msafi tu, eti unaogopa kwamba wewe utaitwa kuhani, utaitwa mchawi, utaitwa nini kwa sababu ya dini. Lakini inapofika kwa sababu sasa ya jambo lolote la kidunia, yuko tayari majina haya aitwe, hatojali. Atakwambia potelea mbali bwana, mimi nishapata changu bwana, shaweka mfukoni. Nyinyi hata mkiniita mchawi potelea mbali, mkiniita mshirikina potelea mbali, mimi yangu yashaenda. Sasa kwenye dini mbona akilio una kwamba udharau tupe mgongoni, vyovyote watakapokuita wakuite tu, lakini wewe shida yako kutafuta pepo ya Allah, shida yako kutafuta radhi za Allah. Yani umezugua wapi wewe mpaka katika maeneo mengine ya kidunia unaweza kupuuza, potelea mbali bwana. Lakini kusema mimi nasimama katika kumridhisha Allah, nisemeni mtakavyonisema nini mimi, mtume wangu kaitwa kuhani kwa sababu ya dini, mtume wangu kaitwa mchawi kwa sababu ya dini, kaitwa muongo kwa sababu ya dini, kaitwa mshairi kwa sababu ya dini, nini mimi? Hapa vipi upaoni hapa? Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Anasema walamma kana ahlul ilmi wal imani, kwa vile wamekuwa watu wa ilmu na watu wa imani, hum warathatu nabii, wao ni warithi wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqu min ahli alkalami, basi wao wamepata kutoka kwa watu wa maneno, watu wa falsafa, wal bid'i, na watu wa bid'a, mithla ma laqiyahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wameyapata mfano wa yale ambayo aliyoyapata mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekutana nayo mfano wa yale ambayo aliyokutana nayo mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, na masahaba wake, min ulaika almushrikina, kutoka kwa hao mushrikun, na wao wameyapata. Ukiwa muumini, ukiwa mtu wa ilmu na unasimamia ilmu yako, basi utayapata yale walioyapata masahaba na mtume wao, kwa kufanyiwa istihza, kwa kukejeliwa, kwa kuitwa majina mabaya. Haya lazima utakutana nayo. Ukiyakwepa haya, basi ndio unatakiwa uungane sasa na hao maadui wa haki. Fakanat kullu ta'ifatin min hadhihi at-tawaifi, Basi kikawa kila kikundi kimoja katika hivi vikundi, tulaqibu ahla sunnati, kila kikundi kinakipa laqabu kikundi cha ahli sunnati wal jamaa, bima barraahumullahu, wanawapa laqabu mbaya kwa sifa ambayo Allah amewatakasa nayo, minhu, kutokana na laqabu hiyo au na sifa hiyo, min alqabi tashni'i wasukhriya, katika laqabu mbaya na laqabu za mzaha za kuwadharau, kuchezwa shere. Ahlu sunnati wal jamaa walipata laqabu hizo kutoka kwa vikundi vya bid'a, imma lijahdihim bilhaqi, ima hivyo vikundi vya bid'a vilitoa laqabu mbaya kwa ahli sunnati wal jamaa kwenye makarne hayo, imma kwa sababu ya kutokuijua kwao haki, haithu dhannu, kiasi ambacho walidhania sihata, kusihi na kuwa sahihi, ma hum alaihi, kile ambacho wao wako nacho. Walidhania kwamba wale watu wa bid'a kwamba wao wapo katika haki, wa butulana ma alaihi ahlu sunna, na wakadhania ubatili wa kile ambacho walichokuwa nacho ahlu sunnati wal jamaa. Inawezekana ikawa njia moja ni hiyo, wa imma lisu'il qasdi, na imma ikawa waliyafanya hayo kwa sababu ya makusudio mabaya, haithu aradu bidhalika, kiasi ambacho walitaka na walikusudia kwa hilo walolifanya, atamfira an ahli sunna, kuleta tamfir, yani kuwakimbiza watu kunako ahli sunna. Ndio maana wakaamua kuwaita majina mabaya na kuwachafua na kuwafanyia istihzaa. Ima hawajui au wanajua, lakini walikusudia kuwakimbiza watu na tariqa ya ahli sunna wal jamaa, wakawachafua ahli sunna. Wataassuba liaraihim maa ilmihim bifasadiha, na kushikamana au na kugandana na rai zao pamoja na kujua kwao ule ubaya wake, kwamba walichogandana nacho ni kibaya. Kwa hiyo kuna moja katika mawili, ima waliyafanya haya kwa sababu ya kutokujua, au walijua lakini kwa sababu tu ya kutaka kuwazuia watu na njia ya ahli sunnati wal jamaa, basi wakawa wanawaita ahli sunnati wal jamaa majina mabaya. Kwa hiyo jambo hilo ni endelevu ila qiyami saa, watu watawaita ahli sunnati wal jamaa mawahabi, watu watawaita as-salafiyun kuwa ni mawahabi, yani wanawatoa katika ile njia yenyewe na kuwanasibisha katika njia, wanawapeleka kwa mtu kama ni jina fulani hivi la kebehi na majina mengineyo na sifa nyinginezo na maneno mengineyo mtayasikia, kama Allah anavyosema, wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Hapa aliwaambia masahaba kuhusu ahlul kitabi, alimwambia mtume kuhusu ahlul kitabi, aliwaambia masahaba kuhusu mushrikin, kadhalika alimwambia mtume kuhusu mushrikun. Lakini maulama wanazungumza kwa nyakati hizi kuhusu ahlul kitabi, mnaweza mkasikia kutoka kwao, hao mushrikuna mtasikia kutoka kwao, lakini na ahlul bid'i pia mtasikia kutoka kwao wakiyazungumza maneno haya dhidi ya da'wa ya haki. Kwa hiyo ili jambo tukishalifahamu kwamba Allah kwa hikima yake kaweka maadui, basi wewe hautang'ang'aniza sana kwamba watu wote wakukubali. Maana yake uking'ang'aniza hivyo wewe bado hujaelewa. Ukielewa kwamba hiki ninachokisimamia Allah kakiwekea maadui, kwa hiyo hawatakikubali hiki na watanikubali mimi. Ili ukilijua faida yake, wewe sasa unaanza kutengeneza maisha mapya, unajijenga kisaikolojia. Ila kama hili ulijui, ndio unapoathirika hapo. Yaani wewe ulidhania kwamba baada ya kuwa wewe umeshikamana na dini kisawasawa, marafiki zako watabaki kwa ni vile vile, kumbe watapungua. Hilo jambo litakuwa ulijue, kama walivyomkimbia mtume baadhi yake.
Mtume wa sallam alikuwa anaitwa as-sadiqu al-aminu, mkweli mwaminifu, bali wale makafiri walikuwa wanachukua mpaka amana kwenda kuweka kwake. Lakini huyo huyo aliposhikamana na dini akaja kugeuka. Kwa hiyo kama wewe zamani ulikuwa mtu tu wa mtaani hivi na hivi na hivi, una watu wengi umeamiliana nao, ujue kwamba utakapoanza kushikamana na dini kisawasawa, kuna baadhi ya watu waovu wataanza kupungua. Wewe sasa utaki, unataka wale watu wakung'ang'anie tu, haiwezekani hivyo vitu. Lazima ujengeke kisaikolojia kwamba kuna watu wewe utabidi upunguzane nao, watakukimbia wenyewe. Wewe ulikuwa na rafiki yako zamani, mnafuata mademu. Sasa wewe ukishaanza kumwambia bwana, mimi mambo ya zinaa sitaki bwana, haramu, yeye anakukataa na kuona huyu nani juzi tu hapo wewe nini. Afu ubaya wake sasa anaanza kutengeneza na chuki. Wewe hili lazima ulijue kwamba mimi sasa nikishajizuia na zinaa watanichukia wale wanawake niliokuwa nawapatia senti senti, na wale marafiki zangu waliokuwa tunaenda kuopoa wote wale watanichukia. Wewe sasa uko kuchukiwa, wewe hutaki hata kama katika haki. Sasa hapo ndipo wewe utakavyoyumba. Kwa nini unayumba wewe? Hili jambo ulikuwa hujalijua kwamba kuna maadui, hao maadui wapo dhidi ya haki, wao kazi yao ni kupambana na haki tu, hawaishi hao. Kwa hili tukilijua itatusaidia katika dini yetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuweze kupambana na kila batil na kila uovu na kila ubaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo atuwezeshe ili tuweze kusimama katika haki na kujitenga na hiyo batil.